Uvimbe. Sikiliza nikwambie,
Yesu niliyembeba ni zaidi ya magonjwa. Yesu niliyembeba ni zaidi ya kifafa. Yesu niliyembeba ni moto ulao. Akiingia kwako anakula magonjwa, akiingia kwako anakula
matatizo. Lakini acha ulevi, acha ugoro, acha bangi.
Yeah, shalom. God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justin. Niko hapa tena siku ya leo. Nimekuwa nikibarikiwa sana na mtu huyu wa Mungu, Mwinjilisti Msigwa. Amekuwa akinigusa sana kutokana na aina ya injili ambayo anahubiri. Amekuwa ni mtu ambaye anaibeba kweli na kupeleka injili mijini, vijijini. Achana na wale ambao wanajifanya ni wainjilisti walioitwa kuhubiri mijini peke yake. Lakini huyu mtu wa Mungu amekuwa na unyenyekevu mkubwa sana, na kwa sababu hiyo iko roho ya Mungu ndani yake. Sasa siku ya leo ningetamani kuzungumza machache kwa watu kama huyu mtumishi wa Mungu wenye wito, huduma, ni mhubiri, ni mwimbaji, whatever, lakini umekuwa ukisimama na Mungu katika haki na kufanya huduma vile ambavyo maandiko yameagiza. Mara nyingi sana shetani kuna mtego ambao amekuwa akiutumia nyakati za leo kunyang'anya kilichoko ndani ya mtu ama kukizima kilichoko ndani ya mtu, wakati mwingine kukiangamiza kabisa. Na mtego huu umekuwa ukitenda kazi kwa hekima kubwa sana, na ninazungumza haya kwa sababu yaliwahi kunikuta. Yaani kuna wakati adui aliazimia kutumia huo mtego kuniingiza kwenye rada ili kupoteza kile kilichoko ndani yangu, ili mambo mawili yatokee: aidha nitumike na roho za udanganyifu, na kama sivyo basi kile kilichoko ndani yangu kife kabisa na nisionekane tena kwenye rada za Injili. Sasa leo ningetamani kuweka mtego huu wazi na ili iwe funzo ama uwe ujumbe kwa wale watumishi wote ambao Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yenu. Mnahubiri kweli, mnakemea vitu visivyofaa, mnapeleka Injili kwenye maeneo mbalimbali. Sisemi haya eti kwa sababu wataanguka au wataingia kwenye huo mtego. Hapana, ila ninaweka haya wazi ili yawe msaada pia kwa watu wengi. Sasa mara nyingi unaposimama na neno huwa wanainuka watu ambao wanaweza kuwa watumishi au wakati mwingine sio watumishi. Iko mitego mingi sana, lakini leo nitagusia hapa. Wakiinuka hawa watu wanajifanya ni kama wanaguswa na kilichoko ndani yako, wanaguswa na huduma yako, aidha ni mwimbaji au ni mhubiri wa Injili. And then hawa watu baada ya kuibuka, kwanza wanakuwa na connection na giza. Anaweza kuwa ni mtumishi au sio mtumishi. And then huyu mtu baada ya kujifanya anaguswa, atatamani akusapoti. Uwe makini sana, atatamani akusapoti, aidha kwa fedha ama kwa usafiri whatever, ila atatamani kukusapoti. Sasa sio wote wanaosema ninataka kumsapoti mtumishi fulani wanamaanisha. Kuna wengine wana agenda na hizo fedha zao. Sasa Msigwa nimemuona ana msimamo mkubwa sana. Ule wakati ambao alisema kwamba kuna mtu alikuja na gari akapaki mahali alipokuwa anahubiri, akatelemsha kioo, akampatia fedha, alafu akamwambia ondoka, acha kukemea masuala ya maji, masuala ya vitambaa na mafuta. Lakini mtu huyu wa Mungu akaonyesha msimamo wa kuto kukubaliana na ile agenda, na akaendelea kukemea, akaendelea kusimama na ukweli, akionyesha kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kumteka kupitia fedha. Sasa hiki ndo kitu ambacho tunatamani kukiona kwa watu wenye wito kama huu, kwa watu wenye huduma kama hizi, aidha ni mwimbaji au ni mhubiri ambao umeokoka, uko na Yesu. I say, uwe makini sana. Sio kila fedha ni ya kupokea, sio kila sapoti ni ya kukubaliana nao. Kuna watu wanatumwa na giza wakizime kilichoko ndani yako. Una huduma ya kuhubiri sawa, lakini ana nikwambie leo, kuna watu walikuwa ni wahubiri ila leo hawahubiri tena, kwa sababu kuna vitu walipewa vikazima. Kwa hiyo ningetamani sana tuwe na msimamo kama aliyokuwa nao huyu mtumishi wa Mungu. Ningetamani sana. Kuna watu walikuwa ni waimbaji, lakini leo hawako waimbaji tena, wamepotelea mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu walipewa wakahisi ni muujiza, wakahisi ni baraka kutoka kwa Bwana, kwamba Mungu ameniona. Na wakati mwingine unapokuwa unapita kwenye mazingira magumu, ndo waga wanaibuka hawa watu.
Ili useme Bwana ameniona, upokee vile vitu utumie ili wakupoteze. Kuna mtu anajidanganya anasema eti oh, nitachukua, nitakemea, nitatakasa, nitatoa fungu la kumi. Uwe makini sana. Kuna sadaka ambazo Mungu anazikataa kwenye maandiko. Hizo sadaka za damu, hizo sadaka za manuizo na maimbilizo zimetolewa makafara, zimeletwa kwako kwa agenda ya kukufuta. Roho Mtakatifu atakupa kusita. Sasa ukilazimisha kupokea, eti nitaziombea, eti nitazitakasa, sikufichi. Kuna watu walipewa magari wakapotea. Kuna watu walipewa fedha wakapotea. Kuna watu walipewa majumba makubwa wakapotea. Kuna watu walipewa mifugo, walipewa mali nyingi wakapotea. Sasa simaanishi kwamba kila mtu anayeinuka kukusapoti yupo connected na giza ili ya kuangusha, hapana. Lakini nachotaka nitume ujumbe kwa watu wote ni kwamba muwe makini sana na wale watu wanaoinuka kusema nimeguswa kukusapoti. Sio wote sapota zao ni za kimungu. Kuna wengine wanasapoti kutoka gizani ili wakuangamize. Maandiko yakasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Kumbe unapopenda fedha na kupokea ovyo inaweza kukugharimu kupata mabaya. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kuna watu walijifanya wajuaji. Sikia, kama wewe umetumwa msapoti mtumishi kimaombi, kwa nini uanze kumwekea masharti? Kama umetumwa msapoti mtumishi wa Mungu kwa fedha, kwa nini uanze kumwekea masharti? Narudia tena, nasema haya kwa sababu yamenikuta. Kwa unakuta wanajifanya wametumwa kusapoti, alafu wanakuja na masharti fulani na kanuni fulani na mifumo fulani, na kuna vitu watatamani ubadilishe kwako. Kuna baadhi ya maneno kwenye Injili, kuna Injili ambayo watataka usiwe unahubiri. Kuna namna unavyokemea watataka usikemee tena. Kwa wanajifanya ni watu wanaokusapoti, lakini kuna vitu wanaanza kukuwekea masharti. Kuna vitu wanaanza kukufundisha uache, ambavyo kimsingi ni Mungu alikutuma hivyo. Sasa unapoingia kwenye mfumo, kwa sababu wanajiita wafadhili au wanajiita wadhamini au sijui wanajiita ni kina nani, ukiingia kwenye mfumo, sikufichi, umeisha. Ni heri ukabaki na njaa, ni heri ukalala na njaa huku ukiwa umesimamia injili ya kweli, kuliko kupokea milioni 9 au milioni 10 na kuipindua injili. Sikia, adui akishafanikiwa kubeba kilichoko ndani yako, anakutelekeza, anakugalagaza na hautakaa uamini. Sio kila mchungaji ni wa Mungu, sio kila nabii ni wa Mungu, sio kila mtume mwinjilisti ni wa Mungu. Kuna watu ambao wametumwa kutoka gizani kwenda kuharibu hatima za watu. Wana title za utumishi, lakini kimsingi sio watumishi wa Mungu. Fuatilia injili zao, fuatilia uvaaji wao, fuatilia maneno yao na skendo zao ambazo ni za kweli. Sasa ujumbe huu uwafikie watu wote wenye wito kama huo. Mtumishi huyu Msigwa amekuwa ni mfano mzuri sana na Mungu ambariki. Amekuwa na msimamo mkubwa sana, amekuwa akihubiri kweli. So ninyi wengine iweni na akili. Sio kila mahali unapoitwa ni pakwenda. Sio kila mahali unaalikwa ni pakwenda. Bwana njoo uimbe kwenye tamasha fulani, tayari umeenda. Unahisi unakwenda kukuza huduma, kumbe anakwenda kuchukua kile kilicho chako kwenye ulimwengu wa roho, alafu anakubakiza ukiwa kapi. Mimi yaliwahi kunikuta, japokuwa hayakufanikiwa kunidhuru, maana Mungu alinipa neema ya kutambua mapema sana. Mungu awabariki. This is Prophet Justin. Shalom.